Nitoe rai kwa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kuwa majukwaa haya ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yanafanya kazi. Jambo lingine ni namna serikali ilivyoongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 751.1 kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 hadi kufikia bilioni 970.7 kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024. Na Wizara ya Kilimo na Mifugo na Uvuvi nayo pia bajeti yake imepanda kutoka bilioni 176.2 ambazo zilikuwa ni kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 hadi kufikia bilioni 295.9 kwa mwaka 2023/2024. Ongezeko hili limejielekeza kuimarisha huduma za ugani na miundombinu muhimu zitakazowezesha ukuaji katika sekta hii ya kilimo, mazao na uvuvi. Hali kadhalika, serikali imeifungua kiuchumi kanda yetu kupitia miradi kadhaa mikubwa ya kiuchumi. Miundombinu ya barabara inayounganisha mikoa ya Tabora na Kigoma na mikoa jirani kwa sehemu kubwa imekamilika. Aidha, ujenzi wa kipande cha tatu kwa maana lot 3 cha kilomita 294 cha reli ya SGR kutoka Makutupora hadi Tabora, lakini pia kipande cha kilomita 506 kutoka Tabora hadi Kigoma, ujenzi unaendelea na wakandarasi wapo kazini. Miradi yote hii inachochea ukuaji wa miji, uchumi na kuongezeka kwa vipato vya wananchi wetu. Lazima sekta zetu za kilimo, mifugo na uvuvi katika mikoa yetu zijiandae kuendana na kasi hii ya ukuaji wa maendeleo. Hivyo wakulima, wafugaji na wavuvi wetu lazima tuongeze juhudi katika uzalishaji wa mazao ya sekta hizo ili tusiachwe nyuma na kasi hii ya maendeleo. Ongezeko la bajeti kama nilivyolisema limeleta msukumo na ari kubwa kwa vijana na wanawake kujiingiza katika shughuli za kilimo na kukuza uchumi wa nchi yetu. Hakika Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa niaba yenu ninaomba apokee maua yake ya waridi kutoka kwa wananchi wa Kigoma na Tabora. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu wananchi, nimefurahishwa na ongezeko la idadi ya vikundi vinavyojihusisha na uboreshaji mnyororo wa thamani kwa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kwenye mabanda mengi niliyotembelea siku ya leo. Nimetembelea vipando vya mazao mbalimbali, mabanda ya mifugo, mabanda ya pembejeo za kilimo na mifugo, ufugaji wa samaki na mabanda yenye kujihusisha na mikopo, bima na hifadhi za jamii kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Nimefurahishwa na jitihada na taasisi za kifedha na hifadhi za jamii zinavyoendelea kuweka mazingira bora na yenye masharti nafuu yanayovutia wakulima, wafugaji na wavuvi kutumia huduma zao ikiwemo mikopo na bima. Hivyo niendelee kutoa rai kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kuongeza matumizi ya teknolojia ikiwemo matumizi ya zana bora na mbegu bora za mazao, ufugaji wa kisasa na ufugaji samaki unaozingatia mbinu za kisasa ili kuongeza tija katika uzalishaji. Ndugu wananchi, kuna fursa kadhaa za masoko ya mazao yatokanayo na kilimo, mifugo na uvuvi katika kanda yetu. Endapo tutazitumia vyema, zitasaidia kiasi kikubwa kutatua changamoto ya masoko ya bidhaa zetu. Kitu kikubwa na cha msingi ni kuongeza thamani ya bidhaa zetu. Ninaamini hatujatumia ipasavyo fursa ya uwepo wa masoko kutoka kwenye nchi tunazopakana nazo kama Congo DRC, Burundi, Rwanda na hata Zambia. Aidha, na kama sehemu ya kupambana na changamoto za masoko ya mazao yanayozalishwa na wakulima, tuendelee kuona umuhimu wa wakulima wetu kuuza mazao yao kwa pamoja kupitia vyama vya ushirika na masoko kwa maana ya AMCOS. Kama nilivyosema awali, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi itawezesha utafutaji wa masoko ya mazao ya wakulima ndani na nje ya nchi.
Nami naungana na wakulima wenzangu Kwamba elimu iliyotolewa itatusogeza mbele katika kujenga maisha yetu. Sisi zaidi ya asilimia 80 wa mkoa wa Kigoma na Tabora tunategemea mapato yetu ni kilimo, na kilimo kwa mazao yetu ya kibiashara, serikali imejitahidi sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wa serikali, nami taungana nawe mgeni wetu rasmi kumfikishia salamu hizi mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba juhudi hizi zinazoendelezwa za kumkwamua mkulima ni ishara tosha ya kubadili maisha yetu vijijini.